Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Unaambiwa Attitude kutoka kwake Harmonize akiwa na Awilo Longomba, mkali huyu na mkongwe wa sukusi kutoka huko DR Congo, bila kumsahau H Baba all the way kutokea hapa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ngoma inaitwa Attitude na inafanya vizuri sana right now kwenye chat mbalimbali za muziki. Speed yake ya kutazamwa au kusikilizwa kozi ilikuwa ni audio kwenye mtandao wa YouTube ilikuwa ni kali sana. Huwezi amini, ndani ya lisali moja, I mean within one hour, ilikuwa na zaidi ya wasikilizaji au watazamaji 100,000. So speed yake ilikuwa nzuri, japo sasa hivi naona kama inaanza kwenda kawaida, inaanza kwenda taratibu. Ndani ya masaa 6 ikawa na wasikilizaji au watazamaji 300,000. Habari njema ni kwamba ngoma hiyo right now iko kileleni kabisa kwenye mlima mrefu wa trending tab, YouTube trending tab nchini Tanzania. Kwa upande wa Tanzania iko nambari 1 na nambari 2 ni habari nyingine nyingine, ila nambari 1 iko hiyo ngoma ya Attitude kutoka kwake Harmonize akiwa na Awilo Longomba, bila kumsahau H Baba. So ni habari njema kwa mashabiki wote wa Konde Gang, na Harmonize ameandika yafuatayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba Konde Gang FC are too much. Sijajua anamaanisha kitu gani Konde Gang FC are too much. Nadhani hii alikuwa anataka kuandika too alafu much ya kwamba upendo wao umepitiliza, lakini akaandika too ma M U R C H. Nadhani ni mistake katika masuala ya uandishi, lakini alikuwa anamaanisha hivyo. Alafu akaandika 300K, yani 300,000, done number 1 on trending no mara. Sijajua anamaanisha kitu gani. Let's go run it up, link on my bio, featuring Awilo Longomba pamoja na H Baba. Ndio ujumbe ambao ameuandika baada ya ngoma yake hiyo kukamata au kuwa kule juu kabisa kileleni kwenye huu mlima mrefu wa YouTube trending tab kwa hapa nchini Tanzania. Lakini ngoma yake hiyo ilipata wasikilizaji au watazamaji zaidi ya 100,000 ndani ya dakika 44. Bila shaka zilikuwa dakika 44 tu ikafikisha watazamaji 100,000. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba new record for your industry, 44 minutes. Nahisi kidogo Harmonize anapata tabu kwenye kuandika. Nahisi alikuwa anamaanisha 44 minutes imefikisha 100,000, maana binadamu kwa kusahau watu jambo. So alikuwa anamaanisha kwamba ngoma hiyo imefikisha watazamaji 100,000 ndani ya dakika 44 audio ya ngoma hiyo. Lakini kuna hii nyingine akawa anawashukuru watu wote ambao wamehusika katika kuifanikisha hiyo ngoma. Akaandika kwamba special thanks to my brother Master Gazi for this record. I can't thank you enough for blessing this sound. You've been good friend and brother. Watu wengi wanajiuliza kwa nini amekuwa H Baba? Yaani kwa nini ameamua kumshirikisha H Baba ndani ya hiyo ngoma? Akasema kwamba nilikuwa shabiki wa H Baba kabla hajawa shabiki yangu na kuwa brother wangu. Nikisikia sauti yake namsikia kama DJ Arafat aliyebakia barani Afrika. Nadhani leo dunia inajionea. Alafu akasema kwamba speaking of Awilo Longomba, ndo legend mwenye hits nyingi barani Afrika. Nimeanza kujua muziki miaka 1998. Nyimbo za Awilo ndo zilikuwa za moto kipindi hicho. Nilipomwambia mama nimefanya ngoma na Awilo Longomba hakuniamini mpaka aliposikiliza. So kuwa makini, unaweza ukawa unachukua kumbe huko nyumbani kwenu bi mkubwa wako ni sikukuu. Anyway, unaweza kuwa unachukia kumbe huko nyumbani bi mkubwa wako ni sikukuu. Anyway, Attitude featuring Awilo Longomba pamoja na H Baba out now worldwide. So ni kama anapiga vijabari hivi vidongo anavirusha upande wa pili. Lakini kuna hii nyingine akasema kwamba remember there is no sponsored 44 minutes 100K, 2 hours 200K. I can't thank you enough Konde Gang FC, mnafujo. Ndio jumbe ambazo aliziandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyo ni Harmonize au Rajab Abdul Kahali.
Naona hili la kuwa sponsored, kuandika sijui sponsored nini, sidhani kama ni kauli nzuri kimuziki, cause muziki ni strategies, muziki ni promotion. So hiyo ni swala la promotion. Hata yeye pia kuna baadhi ya ngoma waga anafanya hivyo, bila shaka inayo even video anaweza ikawa sponsored. So ni kitu cha kawaida sana. Kina Davido wasanii wakubwa wanafanya, kina Diamond wasanii wakubwa wanafanya, Alikiba msanii mkubwa anafanya, Nandy na wasanii wengine wengi sana wanafanya hii kitu akiwemo yeye. So sidhani kama ni lugha nzuri kimuziki. Sasa watu wana maoni gani baada ya ngoma yake hiyo kushika nambari 1 kwenye ile YouTube trending tab nchini Tanzania? Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu nione wao wana maoni gani. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba goma la kurukia Idi hili. Anaitwa nani huyu? Dalali Mpemba akaja na kusema kwamba ngoma ni ya moto kweli kweli. Anaitwa Dida anasema kwamba kimeumana kimeunasa. Anasema kwamba spidi ya hatari hii, rekodi lazima zitawekwa tu. Anaitwa Bajari 255. Anaitwa Rama Msafi akasema kwamba hakuna kitu hapa. Anaitwa Promise anasema kwamba yeye aliweka emoji tu za kunyosha mikono juu. Anaitwa Prince anasema kwamba jeshi, akaweka emoji za moto. Anaitwa nani huyu? Anasema great job, kwamba kazi nzuri sana, kazi kubwa hiyo, baada ya kushika nambari 1 kwenye ile YouTube trending tab nchini Tanzania. Anaitwa Rogi Babe anasema kwamba tafuta wa kukuandikia Kiingereza. Harmonize kwenye kuandika kidogo Kiingereza naona kuna mpa shida, anaandika kama maneno yanavyotamkwa. So kidogo inabidi atafute mwalimu amfuefue. Anaitwa Zuchu Twin anasema kwamba Mwijaku yeye kwani anasemaje? Anaitwa Lema Kid anasema kwamba ngoja nirudie rudie. Anaitwa Magari aina nini anasema kwamba umetukumbusha ladha murua sana za enzi zile. Anaitwa nani anasema kwamba watoto mliotoka Mtwara mna fujo kwa nini? Anaitwa nani huyu anasema kwamba mzee baba wewe zaidi ya hatari sana, kweli wewe ni hatari. Anaitwa James nani anasema kwamba sema umejitahidi kiasi, good try but congratulations. Anaitwa nani anasema kwamba your target now half a million in 9 hours. Let's see, hebu tuangalie. Anaitwa nani huyu anasema nimekuwa kijana mpya sasa. Oh, kitu ambacho nilihitaji kukujuza ni hicho kwamba ngoma ya Harmonize inashika namba 1 kwenye YouTube trending tab na anarusha vijabari vya hapa na pale, upande wa Diamond au Rayvanny au nani, I don't know, lakini ni majabari hayo anarusha sasa hivi na muda wa zaidi ya masaa 8 na ina wasikilizaji au watazamaji 362,000 na ushe. So ina zaidi ya masaa 8, spidi yake naona kama imepungua hivi, maana ingeendelea kama pale mwanzoni ndani ya masaa 8 haya ingekuwa na watazamaji zaidi ya 800,000, lakini naona spidi yake imekuwa ya kawaida. Pale mwanzoni sijui kwa nini ilikuwa inakimbia sana, right now naona kama spidi imekuwa kawaida. Sasa wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hii ngoma? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.